Mara unamkuta bwana wako yuko na mpenzi mwingine afu ni mwanao hivi chumbani. Unachukua uamuzi gani?
Yaani yupo na rafiki yangu. I say, nitawaacha. Waendelee na mambo yao. Yaani mtu ambaye ingekuwa labda yupo na msichana ambaye hanifahamu, simfahamu, kwenye hiyo situation mimi nitadili na mwanaume, sio gombana na mwanamke.
Sasa unamfahamu mwanamke.
Kwa mwanamke nitagombana naye kwa kweli.
Unabonda?
Umo ndani, yaani lazima ni bonde, umo ndani lazima kieleweke. Lazima ni bonde. Yaani unajua mahusiano yetu hapo unakuwaje, yani unaingia yani katikati ya mahusiano na unajua kwamba huyu na huyu ana date. Unakuja unaingia na wabonde, yani wote wawili na wachanganya.
Sasa unaweza kumpiga bwana wako?
Kwa nini simpige? Kwa nini asipigwe?
Yaani unampiga mikofi ama unachukua?
Yaani vyovyote itakavyokuwa, yaani chochote ambacho kipo mbele yangu. Tena yani bora ningeenda kuchukua msichana mwingine, yani rafiki yangu. Bora hata msichana rafiki yangu. Yaani anione mimi amuone na rafiki yangu. Yaani kama ile kuku na yai lake.
Yaani kama unajana.
Nitaachana nao waendelee. Sitakuwa sio risk yangu. Kwa hiyo siwezi kulazimisha vitu, wanaume wako wengi.
Ila mapenzi sikupambania.
Mimi siwezi kupambania kitu ambacho sio changu. Ina maana mpaka ameenda kudate na mtu mwingine, that means huyo sio wa kwangu.
Na rafiki yako utaendelea kuwa na rafiki naye?
Au urafiki utaisha.
Kwa nini?
Kama alikuwa anamjua huyu ni mtu wa fulani kabisa, siwezi nikawa rafiki naye tena. Si huo utakuwa ni unafiki.
Ila wanaume wana kauli yao moja, wanasemagaje? Kwamba demu hawezi akatugombanisha.
Sijui hiyo ni kwa wanaume, lakini kwa mimi perception zangu mimi nitaachana nao waendelee na mahusiano yao. Mimi ndo nitajitoa sasa, ili mimi nitaendelea na mambo yangu mengine.
Alafu mara pap yule mwanaume akaamua kuachana yule mwanamke ambaye mkutana ambaye rafiki yako, alafu anarudi kwako.
Matapishi hayaliwi bro. Matapishi hayaliwi.
Kweli? Ila nyie sasa hivi mnapenda.
It doesn't matter. Siku hizi hela zinatafutwa. Hata mimi naweza nikaamua nikazitafuta.
Na ukamuonga fresh kutoka.
Exactly. Kama nimempenda, unaweza ukamuonga, unamnunulia. Sikumuonga sio kwamba nimuonge gari nini, vizawadi vidogo vidogo unaweza. Why not?
Kuna wanaume hao sasa hivi duniani kwamba kusema unampigia vizadi vidogo vidogo na wanawake wao wapo sasa hivi.
Wapo. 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 Wapo.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Haya, asante.
Nitaachana naye.
Mbona unaachana naye?
Si yeye mwenyewe mwanaume kama alivyonitongoza mimi na yeye kamfuata kamtongoza.
Unaachana na mwanaume au unaachana na wote wawili kabisa?
Na waacha endelee.
Kwa nini? Sasa mimi unajua kuna kitu nataka nikifahamu. Mwanaume ndo alitoka paka akaenda kumtongoza mwanamke.
Ndio, unawaacha endelee, lakini sio kwa sababu eti kwa sababu ana date na mtu wako. Yaani ndo muwekeane mabifu nini wakati na yeye ametongozwa kama ulivyotongozwa yeye wewe hivyo.
Ila itauma.
Lakini itapoa.
Bwana niko na mtu mwingine hapa tukapiga naye story. Mambo vipi dada?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Wanakuita nani?
Doris.
Doris. Bwana Doris, ikitokea unarudi zako magetoni kwa mpenzi wako afu unafika ndani hivi unamkuta mpenzi wako kuna mpenzi mwingine afu huyo mpenzi mwingine ni rafiki yako kindaki ndaki. Wewe unachukua maamuzi gani?
Yani mimi kama mimi, yani namkuta getoni ambapo nakwaga na bwanangu. Huyo dada nilimkuta atatoka.
Anatokaje?
Yani sio by force. Yani namwambia vaa taratibu, namfungulia mlango atoke. Alafu mimi nabaki na bwanangu tunajua tunamalizaje.
Unamalizaje wakati ndio mwana sasa ushamkuta kwenye situation ile pale?
Tuje tuongeaje, unajua vya chumbani vya watu wao wawili.
Utapiga?
Siwezi kupigana. Siwezi kupigana.
Huwezi kupiga kisa mwanaume.
Ya, siwezi kupigana sana mwanaume.
Kwa nini?
Basi tu wanaume ni viumbe vya ajabu kwa kupigana.
Penzi inapambaniwa.
Lakini sio kwa ngumi. Ufundi tu.
Nakubali.